Ya roho na nafsi ya kila chochote duniani. Yeye ndio mkuu muumbaji wa kila uhai. Ataamuru ile roho iondoke ya mauti, na hivyo vidudu vikitokwa na ile roho ya uzima vinakufa, na vikifa, kwa kuwa Mungu ana uwezo juu ya uhai wa kila chochote kinachoonekana na kisichoonekana, na ugonjwa ule unakoma hapo hapo, maana hakuna kinachokuuma tena. Ile roho inayovifanya vizaliane imeshatoka, huwa ni pepo, ni roho itokayo kwa shetani, ni roho ya makufuru ile ya kumpingisha Mungu. Uwe macho, huyo ndiye Mungu tunayemwamini, Yesu Kristo asiyepungua chochote. Kwangu mimi nimeshuhudia Yesu huyu, nampenda, lakini muno muno namwamini. Mpaka leo hii nimeshuhudia maelfu na maelfu maelfu, hakuna mfano ya wagonjwa wamefunguka. Naona wamefunguka, ni wazima. Nimeona maelfu miaka yote inayokwenda kwenye 50 ya utumishi wa Injili, wamama waliokuwa hawazai, Mungu anaumba watoto tena. Haleluya! Hapa Tanzania na nje, huyu Domitius mnamjua, yeye alifika mpaka huko Mwanza, akasema, wewe Domitius unaongeaga na Mungu vipi? Basi ndio ameniambia nije huko. Yeye hana kizazi mpaka Ufaransa. Kwao watu wa Kongo wanakwenda sana Ufaransa. Wapi? Akaambia wewe huna umbile la kuzaa, kaa tu kama mama basi. Lakini kulia kwake yule mama, alilia akasema, nifananishe na udongo, mimi sitaki kuinuka isipokuwa waitoe hapa maiti yako. Mimi tangia leo nimeamua ili nijue na wenzangu wajue huko Mungu wangu ninaye kuabudu. Basi baada ya maombi hapa, nafikiri mnajua hapa yaliyotokea mwaka 77. Wote waliokuwa hapa siku hii ilikuwa ya miujiza mikubwa. Kutoka Muhimbili wameletwa waliopooza ambao wana miaka na miaka hapo hospitali, wamefanya vidonda huku na huku. Wale wa siku zile wanajua. Kati yao watano walirudi na manguo yao wanatembea, watano. Wengine walirudi kama walivyo. Watano waliinuka wakatembea sehemu hii, wakapanda hapa kushuhudia. Siku hiyo hiyo mtu aliweka huko Volkswagen kule, naye alikuwa ni mtu anaitwa Dr. Mdachi. Siku hiyo polio akainuliwa na tetemeko huko analia, mniache, machozi huyo mzee. Baada ya tetemeko ganzi mwili wote. Baada ya ganzi akasimama. Mlimuona anatembea hapa kwa miguu. Nani aliyekubali kwamba alipoza? Hakuna. Yeye mwenyewe akasema amwe doctor, ni mtu wa zamani kwa uganga. Sikuamini, I didn't believe it all, kwamba Yesu anaweza kufanya haya. Nilijua mimi Mkristo basi, kazi nyingine ya Mungu sikujua zaidi ya hapo. Akashuhudia wagonjwa wengi, watu wengine waliletwa viziwi huko kwenye kambi ya viziwi, walisikia mno hapa, wakarudi wanashangilia, vijana viziwi. Naona siku hii ilikuwa miujiza, wengi waliduaa. Ndio siku ambazo Kristo alitukuzwa sana hapa Dar es Salaam. Na halafu baadaye kabla ya mwisho watu waliona kamba huku juu, wima wa pale katikati, kamba inakuja kutoka juu. Walitimuka mbio wakaacha ukuta, nafasi kubwa kama hii pale mbele pale. Kufika hapa ni joka likalia chini, likainua kichwa refu, lina mabapa mabapa. Shetani alianguka kutoka angani. Haleluya! Wote mlishuhudia. Nani aliyelisogea? Lina bwata huku na huku, huku na huku. Alishindwa mtu wa kusogea. Walistukia tu linapotea. Mwamini Yesu, hakuna hofu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Habadiliki, habadiliwi. Ni Mwokozi, mwana wa Mungu. Anaokoa mwili, anaokoa roho. Anaponya mwili, anaponya roho. Anayaponya mawazo yaliyochanganyikiwa.
Anaondoa kisichokuwepo na kilichopo anacho anakiondoa. Nafikiri hilo neno si rahisi kulijua. Kisichokuwepo anakiondoa. Maana yake macho yetu yasichokiona Mungu anakiona, nacho anakimove, anakiondoa. Yeye ndiye ambaye ndiye Musa akawaambia Israeli, yule niko amenituma kwenu, yule niko amenituma kwenu, yule niko, yeye ndio Mungu mkuu awapendaye. Tuondoke twende zetu Kanani, wote tufungwe mioyo yetu, twende zetu mbinguni aliko Yesu. Amekaribia, amekaribia Yesu. Niligusia sana jana, kesho namalizia. Kama una cassette radio njoo nayo, una kitabu njoo nacho, ili uje usikie mambo ya mwisho ambayo yanataka kuuchukua ulimwengu. Ulimwengu utaduaa, na yule adhania ya kwamba tutaendelea kuishi anajichelewesha mwenyewe kurejea Yesu Kristo. Ndio maana dhiki na tabu kwa wanadamu, ndoa zinavunjika, watoto wanatimuka mbio kutoka kwa wazazi, wengine wanafunga ndoa ovyo mabarabarani, hata wazazi hawawezi kula hata senti moja wakanunue mkate. Basi hivyo hivyo uone, na zamani ilikuwa haiko namna hivyo. Ndoa zinaharibika, wengine wanafunga ndoa za ovyo ovyo, homosexual kwa wazungu hao wanaharibika, wanaharibu. Hayo ni mambo ya mwisho. Injili ya leo ya mwisho. Mungu anapokuita hubiri injili, hubiri injili, usitumainie fedha. Acha ile fedha nani, injili ya kutaka fedha kwanza. Lipa kama ile kukopa na kulipa. Kwa Mungu hakuna chochote. Injili ya Yesu Kristo ni bure. Hubiri ndugu zako waokoke, au waponywe, au wabarikiwe, au wapande vyeo, au wapewe kazi, au atafuta akapate kazi ndugu yako, ale na watoto wake. Usitumainie akupe wewe. Mshauri apeleke sadaka kanisani. Haleluya. Muwe watu wa Mungu ili kuomba kwenu kusikataliwe. Saa ya mwisho, saa ya kujiliwa kwako, utamwijia Mungu atakataa. Si amesema hapa, ni dhambi zenu tu zimemfanya Mungu asiwasikilize. Tena hataki hata sala zenu na sadaka zenu hazipendi. Unaona hii kufuru ambayo Mungu anaikufuru dunia na wanadamu. Ukipenda ya Mungu, vunjika, jishushe, shuka, ndipo Bwana utaona msaada wake. Funika macho, funika macho, funika macho, inamisha macho, halafu ujifikirie wewe, ukajipuuze, ukaombe rehema kwa Mungu. Usiamini imani yako, maana imekufikisha hapo. Ni imani ambayo ni dhaifu siku zote, haiogopi. Mbona una imani hiyo? Ufahamu haikutoka kwa Bwana, inabidi uiungame hiyo. Ni dhambi kwako. Dhambi sio uzinzi tu na kuiba, lakini na mambo ambayo hufikiri ni dhambi kwa Mungu ni makosa, ni makosa. Uwe mwadilifu unayetazama kabla ya kutenda, ufanye. Asante kwako Mungu, wabariki wote, wakusanye wote leo. Nyosha mkono wako. Wapo watu wenye dhiki na tabu, wapo wenye mateso, wapo Bwana, wapo wanaolia siku zote hawana usingizi, wapo walioharibiwa miili yao, wapo wengine visu vimechana chana miili yao, lakini hakuna uzima, wanazidi kudhoofika. Tazama, hawa ni watu wazima, wana watoto. Hao watoto watabaki na nani? Hao wajukuu watabaki na nani? E Yesu, muhurumie huyu, muhurumie, umponye tu apate kuwalea watoto wake na wajukuu wake. Awalee, awalee watoto wake na wajukuu wake na watoto wa wajukuu. Akiwa mzee mkongwe, ameshiba siku, anatembea kifua mbele, Ukimuuliza anasema Yesu atosha. Huyo naomba umbariki, akiwepo aliye dhaifu, kwa jina lako msamehe makosa yote na makosa yote ya nyumba yake, msamehe ile haki ambayo alisimamia aione haijamsaidia, nayo aiungame kwako, aonekane hajafaa chochote, bali Kristo tu umefaa. Wasamehe wote dhambi zao katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono miwili kabla ya hatua ingine, nikisema, e Mungu sikiliza, umetupa mamlaka ya kuamuru pepo na nguvu zote za kuzimu. Umetupa mamlaka, na sasa shetani akiwepo asikie, asikie. Shetani sikia, Yesu Kristo wa Mungu yuko hapa, aliye adui yako. Nyamaza kimya uliko, toka uwanja huu na utoke katika mili yao uliowatesa vijana. Shetani imetosha kwa mateso hayo. Sasa umekuja wakati wa Mungu, naye umwachie sasa kwa uwezo wake, kwa uwezo wake akung'oe katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo shetani, toka, toka katika mwili huu, uhame kwa jina la Yesu. Yesu Kristo akukeme pepo mchafu aina zote, Yesu akukeme katika jina la Yesu. Pepo jini, halo kuzimu, ujue hili ni neno la uzima. Yesu aliyesulubiwa yu hai, amewapenda wote, habagui, habagui imani. Anachotaka Mungu ni roho yake huyu. Wote walioko hapa utoke kwa jina la Yesu. Na kwa pishu umewatesa vya kutosha. Umefika wakati wamemgeuka. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye moto. Wewe kama umebaki pale umekaa kwa mwanamke huyu, pepo jini, kuzimu, jini la kike, jini la kiume, maimuna, makata, hanzuluina na aina zote za kabila majini, na kuapisha sasa, tokeza. Ni mwisho wa kukaa kwa huyo mtu, ni mwisho leo. Yesu anautawala mwili huu. Tokea huko wewe uliyejificha ng'ambo ya kuta huu, Yesu anakujua tabu yako. Huenda si magonjwa, lakini ni pepo wachafu ndio wanaokufanya ugue hivyo. Wataumaliza mwili wako, wataumaliza mwili wako. Hivyo anza sasa kukemea nguvu zinazokusumbua. Roho yako ianze kumweleza huyo Yesu, ianze sasa hivi kabla hata sijakuinua, katika jina la Yesu. Asiwepo mtu wa kucheka. Haya ni majini. Kwanza wao wamezirai, hawana habari kwamba wako hapa, maana ile hali ya shetani imejitokeza. Mwili unakuwa kama unaota ndoto. Katika jina la Yesu, samehe. Sema, sema kwa sauti kila aliyekaa hapa, sema, ee Yesu nisamehe, ninakupenda Yesu, ninakupenda Yesu. Na wewe shetani unayenitesa siku zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka shetani, toka shetani, toka shetani, kwa jina la Yesu, toka shida, kwa jina la Yesu, toka shetani, kila moja katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na tabu zote, magonjwa, maumivu na dhiki, pepo, majini, kila kitu kitakuacha huru leo Utarudi nyumbani mwili umechangamka, una uzima, ndipo utajua ilikuwa sio lazima upate mashaka. Katika jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani ya binti. Bwana kuunguze moto na usimtese huyu tena. Urudi njia uliyoijia humu, na usirudi humu na kwa picha ukamwingia aliyekutuma humu. Kwa jina la Yesu, mwingie yeye, toka. Peleka kanisani katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwache shetani apate tabu, naye amekusumbua mno. Umemaliza fedha yako bure, hiyo fedha ungempa Mungu sadaka, ungebarikiwa. Katika jina la Yesu, toka ndani na kwa picha, huna uwezo tena hata wa kuingia mtu yeyote aliyeko uwanja huu. Hama, mrudie aliyekuleta humu ndani, rudi kwake na kwa picha. Ukizuiwa kwamba amekuapisha, ingia kwa wanaye, ingia kwa ndugu zake, kaa huko, usirudi kwa binti huyu tena, katika jina la Yesu Kristo. Simama, simama. Bwana anatembea, anatembea. Mikutano yake Yesu Kristo, pepo hawakunyamaza kamwe. Mikutano ya Yesu Kristo, pepo walikuwa akilia mno na kuomboleza, wakisema, tunakujua Yesu mwana wa Mungu, umekuja kututesa. Naye aliwaamuru watoke. Kama upo, weka tena mikono juu, halafu funika macho katika maombi haya, hata kama una afya. Haya ni maombi ya kukupa kinga, yeyote asikuvamie wakati wa giza au wa mchana, ukipita makaburini au pazuri, adui shetani hata kuingia, hata kuja. Kwa jina la Yesu, toka ndani, moto wa Bwana ukufunike kwa jina la Yesu Kristo. Useme, shetani nakuchukia katika jina la Yesu. Anaumwa nini baba? Eh? Oh. Katika jina la Yesu Kristo, tuna mzee wetu. Inua mikono tu, usichoke, usiruhusu, maana kwa njia hiyo unajipatia hata yasiyokuwepo unayapata. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ana siku zake Bwana anazihitaji katika uzee wake. Kwa jina la Yesu Kristo, hama shetani, toa mikono yako kwa mwili huu, hama macho yako kwa mwili huu, ondoka shetani, toweka katika mwili huu ulioupiga, nje ya mwili au ndani ya mwili, kwenye maungo ya ndani na yote yaliyomo ndani, hata kwenye damu na maji ya mwili, mifupa, maini, mapafu, figo, matumbo, kila mahali tone la damu ya Yesu yanamwagika. Wewe pepo mauti, hama ndani maungo yake yote kwa jina la Yesu, toka utosi wa kichwa mpaka chini ya miguu. Mbele ya madhabahu hii, ogopa shetani. Katika jina la Yesu Kristo, funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu useme, Yesu nakushukuru, wewe ni mwema, kwa kupigwa kwako mimi nimepona, nimepona. Ninakushukuru Yesu, maana mkono wako si mfupi hata usiweze kunifikia. Usiku wa leo hii ninalala salama, ukiniponya nitakutumikia, nitakutumikia. Nitawaambia watu habari ya uzima wa mbinguni. Naomba unisikie ili unipe deni. Asante kunisikia, asante kunisamehe. Ifiche kwenye damu yako.
Mimi ni hai, mimi ni mzima. Nilikuwa naumwa, mimi sikuumwa, lakini mwili ndio unaumwa. Mimi mwenyewe nina afya ndani. Asante kunisikia. Asante Yesu, umesikia kwa hao wote walioinua mikono, na wengine wamewakilisha watoto wao na wajukuu, wengine wamewakilisha ndugu zao, katika jina la Yesu Kristo. Sasa pepo kilema, kama una kilema msimamishe miguu yake chini, asimame kwa miguu yake, usimbebe. Na kwa pisha kwa jina la Yesu, toka ndani ya miguu na kiuno, pepo kilema, kiwete, polio, na kushtaki mbele ya madhabahu ya Mungu, utoke katika mwili mzima. Pepo kipofu, katika jina la Yesu Kristo, hama kwenye macho na mishipa ya macho na lile donge la macho, utoke kipofu, rudi ulikokuwa toka zamani. Bwana napenda yatumie macho haya. Wewe kilema wa aina zote, katika jina la Yesu toka, hama katika mwili mzima. Rheumatism, wewe asthma, wewe sukari, wewe pressure, high blood pressure, kwa jina la Yesu aliyesulubiwa akashinda msalaba, toka ndani ya mwili huu, toka, ondoka kifua kikuu, rudi kwenye uchafu wako, ondoka wewe asthma, toka wewe sukari unayeangamiza maisha ya huyu. Bwana anakuchukia na waliopo hapa ndani wamekuchukia. Toka, acha mwili huu. High blood pressure, toka katika moyo wake. Mwache mwanamke huyu na baba huyu ili waishi salama nyumbani. Umeleta huzuni, ondoka wewe pressure. Pepo aina zote, ukimwi, ukimwi, ninajua wengi umo humo ndani, wengine wewe umo unaitwa HIV positive. Kazi yako kubeba, umebebwa, unaua wengine. Kwa jina la Yesu ufe ndani ya mwili huo, ufe wewe, uhai wa ukimwi, uhai wa HIV pamoja na uhai wa AIDS. Wewe unayeua, unayeua ukimwi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana akuue, ufe, kwa kuwa ni mauti. Ufe na uangamie na vidudu vyako na miili yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe nguvu zote za mateso ya mwili, asiyezaa umefunga watoto wasizaliwe, na wengine wama watumishi wa Mungu wajifunze maneno ya Mungu, wamtumikie Mungu. Wewe umezuia pepo tasa kutozaa ugumba na kushtaki kwa Yesu aliye hai, toweka ndani ya mama huyu na baba huyu. Anaweza kuwa mama na kizazi, lakini baba hana kizazi.